Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji popote ulipo. Asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine Bwana ameachilia neema na kibali ambacho tunakwenda kujifunza neno lake la uzima mahali hapa. Mpendwa mtazamaji, napenda nikukaribishe kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well. Ni kipindi ambacho kinaruka hapa hapa Chomozani kwa utukufu wa Mungu na kina ujumbe kwa ajili ya maisha yako, kina ujumbe kwa ajili ya kubadilisha na kuweka maisha yako sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana Mungu anatutaka sana tumjue na tumuelewe zaidi na zaidi ili tufikie viwango vya yale aliyokusudia kutimia kwenye maisha yetu. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine hapa Chomozani kwenye kipindi cha Command Your Day. Utakuwa nami siku ya leo Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nikuletee neno la uzima kwenye maisha yako. Glory to God. Na tutakwenda kuomba wakati huu, kisha tutakwenda kujifunza neno la Mungu, then nitamalizia kwa maombi na kukupa mawasiliano yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante maana wewe ni mwema. E Mungu mwenye nguvu na uweza, mwenye utukufu wote, ninakubariki, ninakutukuza asubuhi hii. Ninasema asante kwa wema wako na fadhili zako njema. Asante Yesu kwa kunipa neema na kibali cha kufika katika hizi studio. Nami Bwana ninakutukuza kwa ajili ya wote ambao wanasikiliza wakati huu, kwa ajili ya kujifunza na kuelewa neno lako kwa upana na kwa wigo mkubwa. Ninaomba neema yako Bwana ikazidi kutawala. Roho Mtakatifu kanene na kuzungumza katika viwango vya tofauti. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari wake wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, the secrets of the Lord are with those who fear him, and he will show them his covenant. Now, ukisoma tafsiri ya Kiswahili inasema, siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Okay, siri ya Bwana iko kwa wamchao. Ukisoma ile andiko kuna kitu tofauti ambacho nataka tujifunze asubuhi ya leo. Biblia inasema siri ya Mungu iko kwa hao ambao wanamcha. Kwa lugha nyepesi, maandiko yanazungumza, anasema ili mtu aweze kupata siri ya Mungu kwenye maisha yake, kwa lugha nyepesi, lazima huyu mtu ajitahidi sana kumcha Mungu, atafute kwa bidii kumcha Mungu, maana siri za Mungu zinakaa na mtu anayemcha Mungu. Maana yake mtu asiyemcha Mungu hana sifa ya kubeba siri ya Mungu kwenye maisha yake. Mtu asiyemcha Mungu hawezi kuwa miongoni mwa watu ambao wana siri za Mungu kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu qualification ama standard ya mtu kupata siri ya Mungu ndani yake ni uwezo na nguvu ya ziada ambayo anayo katika kumcha Mungu. Now, tunaposema neno kumcha Mungu kwa lugha nyepesi, maana yake kutembea katika hofu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutembea katika hofu ya Mungu kwenye maisha ya kila siku, maisha ya nyakati zote, wakati wote na majira yote. Hofu ya Mungu. Una hofu ya Mungu kiasi gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya Mungu kwenye maisha yako inaamua unapata siri ya Mungu kwa ukubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pasipokuwa na hofu ya Mungu ndani ya maisha yako, pasipokuwa na kumcha Mungu ndani ya maisha yako, pasipokuwa na utakatifu ndani ya maisha yako, maana yake hauwezi ukabeba siri ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili mtu aweze kubeba siri ya Mungu Lazima afikie viwango vya kupendeza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afikie viwango vya kumpendeza nini? Moyo wa Mungu. Na kama umeupendeza moyo wa Mungu, ili upate siri ya Mungu, ni lazima wewe uweze kukutana na Mungu ndipo akupe siri yake. Ndio maana anasema pasipokuwa na utakatifu haiwezekani kumuona Bwana. Glory to God. Ukisoma hilo andiko unakuja kugundua ya kuwa Mungu anazungumza kitu cha tofauti sana kwa sisi na wewe na mwingine ambaye anatamani kuwa na siri ya Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Kuna wakati unaomba maombi yako, Bwana nifundishe siri zako, Bwana nijulishe siri zako. Haleluya. Umetafuta muda wako ukajitenga kwenye maombi, ukatafuta kuwa na ule wakati na Mungu wako, ukataka kumsikia Mungu, ukataka Mungu akufunulie siri, ukataka Mungu akufundishe vitu kuhusu yeye, Mungu akuonyeshe vitu vikubwa kuhusiana na yeye. Bwana asifiwe sana. Umefunga sana, umeomba sana, umelia sana, umetafuta uso wa Mungu, lakini bado hujazipata siri za Mungu. Bwana amenituma nikwambie, kanuni ya kupata siri ya Mungu kwenye maisha yako ni kumcha Mungu. Oh, haleluya. Maisha yako yawe ni maisha ya kumcha Mungu. Maneno yako yawe ni maneno ya kumcha Mungu. Njia zako ziwe ni njia za kumcha Mungu. Mawazo yako yamche Mungu. Fikra zako zimtii Kristo. Glory to God. Unapotembea utakuwa utembee katika viwango vya kumcha Mungu. Unapoishi utakiwa uishi katika viwango vya kumcha Mungu, ili uweze kumshawishi Mungu akupe siri yake. Bwana asifiwe sana. Siri ya Mungu inakaa ndani ya mtu ambaye anao moyo wa kumcha Mungu. Maana yake anaposikia neno la Mungu anaogopa na kutetemeka. Anaposikia neno la Mungu analitii neno la Mungu. Tunapozungumzia kumcha Mungu tunazungumzia kutii. Bwana asifiwe sana. Kumtii Mungu, kulitii neno lake. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumzia kumcha Mungu maana yake ni kuishi mapenzi ya Mungu, kuishi neno la Mungu, kuishi agizo la Mungu kwenye maisha yako. Tunapozungumzia kumcha Mungu tunazungumzia usafi wa moyo. Tunapozungumzia kumcha Mungu tunazungumzia mawazo ya mwanadamu kuwa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinginevyo nje ya hivi vitu haiwezekani kuchukua ama kupokea siri ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana imekupasa kila wakati kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nitakase, Bwana nisafishe, Bwana nioshe, Bwana niweke safi, Bwana nitengeneze tena. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kupata siri ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu ana siri. Haleluya. Mungu ana siri kwenye maisha yake. Ana siri Mungu ambazo hizo siri anataka akugawie kidogo, anataka akupe siri yake kidogo. Lakini anakupaje siri yake kidogo wakati haukai mahali pa siri pake Mwenyezi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasemaje? Aketie mahali pa siri pake Mwenyezi. Bwana asifiwe sana. Atakaa chini ya uvuli wake, chini ya uvuli wa Mungu. Mtu yeyote anayeketi mahali pa siri, tunapozungumzia mahali pa siri, maana yake ni sehemu ambayo haikaribiwi na mtu yoyote kirahisi. Sio kila mtu ana uwezo wa kufika mahali pa siri. Glory to God. Sio kila mtu ana an access na the secret place of the Most High. Manake kuna namna lazima aanze kutengeneza mazingira ya yeye kubaki mahali pa siri pake Mungu. Na moja kati ya mazingira ambayo anatakiwa yatengeneze kwenye maisha yake, ama moja kati ya kitu ambacho anatakiwa akifanye kwenye maisha yake ili adumu na kukaa mahali pa siri pake Mwenyezi, ni kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. Roho ya kumcha Mungu lazima itawale ufahamu. Roho ya kumcha Mungu lazima itawale akili. Roho ya kumcha Mungu lazima itawale matendo. Roho ya kumcha Mungu lazima itawale mawazo. Roho ya kumcha Mungu lazima itawale fikra.
Ili uweze kubaki mahali pa siri. Sasa unapokuwa mahali pa siri pake Mwenyezi, unapokuwa mahali pa siri pake Mwenyezi, maana yake ni kwamba Mungu anapofungua moyo wake, uko tayari kupokea, uko tayari kusikia. Mungu anapokuonyesha, uko tayari kuona vile vitu Mungu anataka kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni muhimu sana kuyachunguza maisha yako kila wakati, sio kila siku, kila wakati. Chunguza maisha yako kila wakati. Kama unataka siri ya Mungu ikae kwenye maisha yako, ni lazima uwe ni mtu wa kuyachunguza maisha yako kila wakati. Maana the more unayachunguza maisha yako, the more Mungu anakufundisha kitu. The more unajitahidi kuyachunguza maisha yako, the more unajikuta unayatengeneza, unajikuta unaachana na vitu ambavyo vinazuia Mungu asitawale maisha yako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana unakuta kwamba wakati wa Agano la Kale, ili mtu aweze kuingia patakatifu pa patakatifu, yule kuhani alikuwa anajitakasa, anajisafisha, anahakikisha yuko sawa, kwa sababu akiingia kule akiwa na uchafu hatoki, anakufa kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Leo sisi wote, maandiko yanasema tumefanyika kuwa makuhani, tumefanyika kuwa wana wa ufalme. Na kwa sababu tumefanyika kuwa makuhani na wana wa ufalme, tuna access ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Na ndio maana wengi wetu, kwa sababu ya ile access ya kuingia patakatifu pa patakatifu, tumejikuta tunapotea, tumejikuta tunakufa kiroho, tumejikuta maisha yetu yanakufa, maisha yetu yanaharibika, mahusiano yanakufa, vitu vinaharibika. Ni kwa sababu tunaingia patakatifu pa patakatifu tukiwa na uchafu, tukiwa hatujatengeneza ile hali ya utakatifu na Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unakuta unaingia patakatifu pa Mungu, lakini ukiondoka maisha yanaharibika, vitu vinaharibika, magonjwa yanakufuatilia, laana zinakutesa. Kwa sababu gani? Umekwisha kuwa kuhani, na ili uweze kutimiza standard ya ukuhani mbele za Mungu ni lazima umche Mungu, lazima uwe msafi, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna siri ya Mungu inakaa na watu wanaomcha Mungu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee siku ya leo. Umesikiliza ujumbe huu, Bwana amekupa neema ya kusikia ujumbe huu. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo, ile roho ya kumcha Mungu ichipuke ndani yako, izaliwe tena upya ndani yako. Maandiko yanasema katika Isaya 11 mstari wa 2, anasema na roho wa Mungu atakuwa juu yake, na roho hizi zitakuwa juu yake. Moja kati ya roho zilizotajwa ni roho ya kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu. Kwa hiyo nataka nikuombee asubuhi ya leo, Bwana aachilie neema na roho ya kumcha Mungu kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Father, I just want to say thank you for these, that Lord, you have given them access to this reality in the spirit, that truth of the word. In the name of Jesus, I pray for everyone who has heard this message and that one who will come and hear about this message later on. I pray that in the name of Jesus, let the spirit of the fear of the Lord rest upon them in the name of Jesus. The spirit of the fear of the Lord rest upon each and every one. I pray for ministers. I pray for worshipers. I pray for your servants, O Lord. I pray for each and every one who desires your secret, O God. In the name of Jesus, may the spirit of the fear of the Lord rest upon them in the name of Jesus. And any power, any force that is resisting the fear of the Lord to rest upon them, I command it to be broken In the name of Jesus, I command it to be broken by the power of the Holy Ghost. I decree and declare the fear of the Lord accompanies you now in all you do and everything. In Jesus' mighty name, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Nimekufundisha neno la Mungu na nimekuombea, na ninaamini Bwana amekugusa katika maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi, ukipenda kuwasiliana nami kutumia namba ya simu hii, utakuwa umewasiliana nami 0678 422 984. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwenye Instagram, YouTube, Facebook na TikTok. Napatikana kwa jina moja tu, Joshua BM. Mungu akubariki, Mungu akutunze katika jina la Yesu. Siku yako ikawe faida na sio hasara. Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.